Maswali kuhusu kiini cha kifo cha hayati Jenerali Francis Ogolla yanapozidi miongoni mwa wanasiasa,
Start with the reading of the word today.
Viongozi wa upinzani wakiongozwa na seneta wa Siaya Oburu Odinga wameshinikiza uchunguzi kufanyika kwa haraka ili kubaini kifo cha Ogolla, wasiwasi ukiwa ni nini kilisababisha kifo chake, hapo akitoa mifano ya viongozi wa awali kutoka eneo hilo waliofariki kwa njia tatanishi akiwemo Tom Mboya.
That the death was an accident, but even though it is an accident, in this region we have had many such accidents, and we have also had assassination of leaders from this region. So when such things happen, we are a bit suspicious, not because of anything, but we want to know the truth.
It has been said that generals don't die. They just fade away. But here we have a case of a general who did not wait to fade away. He crushed.
Japo Rais William Ruto amejitokeza na kusema kuwa ingawa hayati Jenerali Ogolla alifariki kutokana na ajali ya ndege, alisikitika sana. Japo akisema ijapokuwa awali Wakenya wengi wamefariki kutokana na mauaji ya kijinai au yaliyochochewa na kisiasa, ahadi yake ni kuwa hamna Mkenya mwingine atakayefariki kutokana na mauaji kama yale jinsi ilivyokuwa awali.
There shall never be again extrajudicial killings or political assassinations. There shall never be another occasion where we have bodies of Kenyans in River Yala. It will never happen again. Not under my watch.
Mwanawe Jenerali Ogolla Joel Rabuku akiwakosoa wale ambao wamekuwa wakieneza taarifa zisizo za ukweli kuhusu kifo cha babake, akishikilia kuwa babake Jenerali Ogolla na Rais William Ruto walikuwa marafiki wa karibu.
Na hata niliona Excellency jana umeshika macho kidogo, watu wakasema hii ni machozi ya crocodile, these are fake. In my heart, from what I know, I know it was genuine. I know it was genuine. Watu waache kusema hizo maneno zao ati oh, he did this, this. These guys were friends in State House. Nyinyi hamjai kuenda huko. Mimi mzee ndo alikuwa ananiambia anapenda president sana. They were good friends. So hiyo maneno from today, unless you're quoting me, muachane nayo.
Rais Ruto akiwahakikishia Wakenya kuwa wanajeshi wanaochunguza kiini cha kifo cha hayati Jenerali Ogolla watafanya uchunguzi wa sawa na hamna lolote litakalosazwa.
And I want to assure the country that the KDF, our Kenya Air Force, have the requisite integrity and professionalism to make sure that there will be no shroud of doubt.
Kifo cha hayati Jenerali Ogolla ni cha kwanza cha jenerali wa majeshi kufia akiwa kazini. Zablon Macharia, Undugu TV.